Aje?
Jamii hainichukulii serious sana. Hata nilikuwa kiongozi wa msikiti sehemu fulani nilipokuwa kwenye uongozi. Sam. Na ni handsome kweli ama si handsome?
Kwanza. Happy New Year, welcome back to my YouTube channel, and today kama mnavyoona tuko na actor hapa, mchekeshaji sana mwenye anajulikana wa Maisha Magic kwa kipindi cha Pete, na tutakuwa tunapiga story na yeye. Kindly keep watching. Mambo
Na mambo poa sana.
kwaje?
Mimi nashukuru, sijui nyinyi.
Tuko sawa. Mwaka mpya unaonaje?
Mwaka umeanza vizuri. Uzuri huu mwaka mimi pia ni mgeni. Sijui vizuri.
Eti hujui mbona?
Mimi nimekuja juu, si tumeanza pamoja. Lakini tunashukuru mwaka umeanza vizuri na tunaendelea vizuri.
Hebu tuambie wewe ni nani?
Mimi kwa majina najulikana kama Ali Shahibu Tali, lakini kuna majina ya biashara ambayo yanajulikana kama Alimchokoz, alafu kuna majina ya kazi nayo kama kina Sudi, Mande, nini, majina tu ya kufanya kazi hayo.
Kwa hiyo mbali na hiyo jina ya Sudi si ni ya kuact kwa Pete, si ndio?
Ndio.
Lakini hii ya Alimchokoz ilikujaje?
Hii Alimchokoz kusema kweli, mimi nilipokuwa naanza sanaa nilianza zamani. Sasa katika sanaa alikuwa nikibandikwa kila majina. Nishawahi kuitwa mpaka Ali Kirusi, Ali Condom, sio Ali, kwa sababu kwa ile kazi nafanya, alikuwa nafanya mambo ya reproductive health, kuhamasisha watu mambo ya virusi haya. Sasa alikuwa anabandikwa hayo majina. Ali ukimwi, haya ikaja sio Ali domo, kila mtu anakuita anavyotaka. Mpaka siku moja marehemu Maitha alikuwa akaona kila mimi nikifanya uchekeshaji wangu huwa anapenda sana kugoa watu. Sasa akawa nimeondoka na wataka kunituza. Akasema nitieni kijana mchokozi hapa. Sasa ikabidi mchokozi waitwa mchokozi, ndio ikashikana Alimchokozi, Alimchokozi. Basi kaendelea hivyo tu.
Kwa hiyo Alimchokozi ilikuja, ilikuwa nickname ya alikuwa nani?
Ni marehemu Karisa Maitha alikuwa ni MP wa Kisauni by then tukiwa wadogo.
Kwa hiyo yeye ndo alikuname.
Yeye ndo alinamia jina.
Oh, alafu ulianza lini kuact?
Mazee mimi nimeanza kuact nikiwa kindergarten, school, hivyo hivyo primary, secondary, college, wapi mpaka madrasa nimeanza. Journey yangu ilikuwa mbali sana.
Na ulijipataje mpaka ukaanza kuact kwa TV nini hizo mashows?
Watu jambo la kwanza kabla before niingie kwa TV kwa jukwaa kunilazimisha, kuna watu kwa wakisema bwana sura yako wewe, hawana mimi ni photogenic yatisha. Hiyo sura yako bana, hiyo yafaa sana kwenye TV hiyo. Nikawa naanza watu kama Ghost. Zangu za kwanza Ghost, hawa masanamu. Alafu sasa unapoona niko na yuma nini, nikaamua kujaribu kuongea act kwa za kawaida. Sasa ile za act kama mfalme, just imagine. Ni kujitolea kuomba Mungu, kustahimili, uvumilivu na ku attend auditions.
Kwa hiyo kuattend auditions. Kwa hiyo ulijipata tu umeattend auditions na hivyo ndo ukapata.
Nimeenda auditions nyingi sana na mpaka kesho nitazidi kwenda auditions, na wale wasanii ambao wananiangalia hapo mlipo, msikose kwenda auditions. Mkiitwa kwa interviews kama hizi, some of these ndio kama zitakuwa kama steps za wewe kuweza kupanda ngazi vizuri, kutoboa. Achana na dharau kama msanii bado hujafika. Hao kina Michael Jackson marehemu, wale wote walikuwa wakienda katika audition, kina Jackie Chan mpaka leo. Ndio
Kwa hiyo wajua kuact kwa TV by si rahisi.
sana.
Kwa hiyo ulijipataje mpaka ukapata hiyo chance sasa una act kwa TV?
Sawa. Sasa kama hii pete imefanywa audition watu wengi sana. Kama pati yangu, pati ya Sudi imefanywa almost over 200 watu na wote wameanguka anguka mpaka mimi nikajiangukia, mimi ndio nikaweza kufaulu. Baada ya kufaulu nikapewa nafasi, lakini pale nilipatiwa kama supporting character.
Kwa hiyo first chance yako kuwa kwa auditions hadi ukapata hiyo chance ilikuwa lini?
Hii ya pete nilipata 2017. Alafu nikaambiwa 2018 tunaitwa, tukaanza hii program 2018 mpaka sasa tuendelee. Lakini huko nyuma nishawahi kuwa paka msanii wa KBC, nilikwenda auditions KBC kwenye Nairobi head office, nikafanya audition nikawachaguliwa, nikafanya hapo miaka 5, nikatoka nikarudi tena Mombasa.
Ulifeel aje kujipata kwa hiyo chance ya kuact kwa TV?
Mazee, mimi kwa moyo wangu, malengo yangu yote natamani kuwa TV-ni. Mimi kila siku naambia watu na sitochoka kuambia. Mimi malengo yangu ya kwanza ilikuwa ninaamua niingie TV-ni, hata kama nitaakti kidogo mpigwe risasi nife, ilikuwa niko radhi. Yaani bora ni act. Nasema hata kama ni kitu, haya, simama, ndio umeonekana. Haya, ushamaliza twende da. Ni wawe, ilikuwa niko radhi. Yaani kwa ni kwenye roho yangu. Baadaye ikabadilika. Mpaka sasa kwenye TV sasa nikionekana basi ni mapato, mapato.
Hebu tuelezee kiasi Pete inaongelea nini kwa yule mwenye hajaona.
Pete mazee ni kipindi ambacho kinazungumzia mambo fulani ya uongozi ya kwenye kisiwa cha Funzi, Na tunashukuru ilipokelewa vizuri sana. Pete ni kipindi ambacho nilikifanya miongoni mwa vipindi kimepokelewa vizuri sana na kishukuru sana. Kimenifanya nimeweza kupata awards 4 katika huu mwaka. Niseme tangu nianze Pete kupata awards 4. Hivyo vingine vingine nyuma nilifanya fanya hata kwa nominated sikuwa nominated, lakini nimepata awards 4 nikawa nominated mpaka nikaingia ile International Kalasha International Festival Awards, nikachaguliwa pale nominated kama the best performance in a TV comedy. Kwa hivyo thank you Pete. Asante sana bosi wangu Daudi Anguka. Asante sana.
Alafu wajua kuact pia si rahisi na ni ngumu sana kujipata, like unajua hiyo kuact. Hiyo imetoka kwa familia, maybe kuna watu wana act au ulijipata tu una act hivyo?
Mazee, mamangu ni msanii mkubwa sana lakini hajijui. Mimi vitu vangu vingi napata kwa mamangu. Mamangu ana vitu za kupiga navyo hizo comedy, tukajua kweli mamangu ni msanii, ana comedy kibao sana. Sasa mimi kibao kwake lakini hajui. Naweza kuwa pale kwa kuna siku tunakula. Alafu sasa mimi nilikuwa nimeambiwa karibu tule, naye amenifungia jicho usikule. Mimi nikaa nala akanivyoga, nikamwambia mama, unanikanyaga. Akamwambia ah, pole. Akati wa smile pole. Tukakutana home. Na tulikutana home kweli. Nilijua hiki ni nini. Kwa hivyo ni mamangu katika maisha yetu huwa anajua ndio yetu act, lakini watu hawakunikubali nyumbani kama msanii. Mwanzo alichukulia kama ni wazimu, wengine walichukulia ni mihadarati. Ilikuwa mpaka saa ingine nikifanya rehearsal naletewa maziwa ninwe ili makali ya steam yapungue. Sasa nikinywa maziwa napata nakuwa energetic. Naambiwa hapana, huwa amerogwa. Nimepelekwa kwa watu wa kuombaomba, niombewe mashehe, maustadhi wapi, lakini nimefia tu.
Sio alikuwa anadhania umechanganyikiwa.
Nafanya rehearsals peke yangu. Unajua drama bila rehearsal, mtu asikudanganye. Hakuna kitu chafanyika duniani bila rehearsals. Kila kitu paka mazoezi. Kama wale mazoezi walikuwa wakichukulia ni wazimu. Lakini baadaye wakaja wakagundua mpaka sasa wakaona huwa anaweza kupata kipato kupitia sanaa. Wakaamini kwa sanaa ni ajira, sanaa inalipa.
Kwa hiyo mwenye amekuinspire sana kwa kuact ni mama.
Sana mamangu sana alikuwa mwanzo na morali sana, hata nilipokuwa kwa kwaya. Ananiambia mmefundishwa nini? Namuelezea ni hivi, imba. Ananiambia hiyo sauti hapana, imba tena hivyo hivyo. Kama ni drama zilikuwa ananiambia hebu act peke yako. Mamangu sasa hebu act kama mwandazimu hapo. Act kama mlevi. Yeye ashaye kuniambia. Hebu siku anakuwa anatia morali mpaka lakini siku ya kwanza kuingia jukwani. Ndio mamangu, mama usije, wacha leo nijaribu. Kwa kuna jukwaa hadhira kubwa, nimepata platform ya kueleweka siku hiyo. Ya mama leo usije, acha nifunge kazi. Lakini alikuja akaangalia na akanambia well done.
Hebu ni ulikuwa wapi wakati ulijiona sasa mimi naweza act, acha zile jokes jokes sasa?
Hapo nilikuwa sasa tulikuwa nafanya hizi hoja baada ya shule tulianza kuact mitaani kuhamasisha watu kuhusu masuala ya afya ya uzazi. Sasa kwa tukifanya mtaani mtaani, sikio kukawa na grant, ile grand event wasanii wote kutoka Likoni, Changamwe, wapi, tukawa tunafanya hapo World AIDS Day. Sasa hapo ndo sikio na mimi nilionyesha umahiri wangu wa upande wa sanaa. Ndio.
Alafu ni nini kinakufanya sasa uendelee kufanya hiyo kuact?
Mazee nimekuja kugundua kuna watu wengi wako nyuma yangu. Kama sasa hivi nikisema nime give up nitavunja watu wengi morale nyuma sana. Nyingine napata ni ngumu, nalazimisha na sukuma na sukuma. Kwa sababu gani? Nikiangalia kuna watu kibao wanaamini na inspire, wengine wananiambia wewe role model wetu. Alafu wasikie ati oh sanaa imenishinda. Watasikiaje? Kwa hivyo mimi sanaa naishukuru, inanisaidia, inanilisha, inanisaidia, inanipatia, nalipa bill zangu na Mwenyezi Mungu anazidi kunisaidia upande wa sanaa. Nafanya vizuri.
Na kweli kwa Maisha Magic Pete ni una act kama nani au una act character gani?
Mimi ndio mwenye kipindi. Hapana mimi pale.
Wewe ni main character.
Hapana mimi na act pale kama Sudi Mande, kijana handsome.
Sinachekesha.
Na ni handsome kweli ama si handsome?
Kwanza.
Kwanza mimi na act pale kama mfanyikazi wa jikoni lakini multipurpose, ambao yani mimi bado ni mshauri wa mfalme. Bado na act part nyingi sana pale. Na mimi nashukuru sana waandishi walinitendea haki na mimi pia nikatendea haki ile script.
Kwa hiyo wewe ni main character kwa Pete.
Of course, yes, why not? One of the main actors or main characters kwa hiyo programu ya Pete.
Na kwa hiyo part yako inaongelea ghost au nini? Like hiyo part yako ni gani una act?
Ya mtu ambaye hakusoma lakini ataka uongozi, mtu ambaye anatumiwa alafu ni piki piki posta, mtu ambaye anapenda kula. Unajua saa nyingine kila huwa ni camera trick. Huwa ni hapo pati za kula kula, ombea ombea, usabasi na mambo mengine wadogo wadogo.
Na community inachukulia aje, like ukitoka ile kuact sasa in your real life wewe inakuchukulia aje? Au watu wenye wanakuwatch alafu baadaye anakuona wanakuchukulia aje?
Jamii hainichukulii serious sana. Hata nilikuwa kiongozi wa msikiti sehemu fulani nilipokuwa kwenye uongozi.
Sababu wanakuona wewe ni joka.
Sasa wewe wacha machezo wewe nikapokonya funguo, nilikuwa nikiateka, nikapokonya pia kiateka msikiti, naomba wewe kuwa kama tu mtu wa kuhudhuria. Basi nahudhuria pale msikitini ibada za kawaida, alafu jamii mtaani kila kiniona yule sabasi yule. Mpaka sasa hivi mtu akiandika kwao, huwa soda ninaopewa, believe me, ni 1 liter. Yaani sijapewa chini ya 1 liter, mtu atakutest 1 liter, 2 liters. Kunywa hii chakula hii, na mimi napenda kula, napenda kunywa. Basi.
Alafu kuna video ingine yako niliwatch, eti sijui ulikuwa unapea mtu lift alafu akaambiwa asipande.
Kwa gari, si ndio?
Eh.
Nikamwambia asipande.
Kuna mtu alimwambia asipande sijui juu ya hiyo karakta yako.
Ndio, ni hivyo. Ni ile iko ni real ile. Ilikuwa ni jamaa panda gari, alafu jamaa anamwambiaje? Hawaamini. Huyo yani watu wa kila kitu wachukulii serious. Hata nikipika siku nyingine nilikuwa napika mimi katika hizi events zetu. Watu hawataki kula. Kwa mzee tafadhali tutakuomba bana, utapika baadaye, acha tupike tule alafu utapika tukimaliza kula. Yaani hawaamini, hawaamini. Ndio wakati wengine wanajenga imani na mimi, wanajua kule kuna maisha nje ya sanaa. Lakini majority kama 80% ya watu wa mafans wangu wanaamini mimi ni yule mtu anayemuona. Kwa sababu ile character nilitendea haki mpaka wanaamini it's true, it's real.
Kwa hiyo anaamini chenye una act ni chenye unafanya kabisa in real life.
Kabisa, ndio.
Kumbe wewe ni tofauti kabisa.
Kabisa, mimi ni mtu mpole, mtu ambaye sipendi maneno, kula kwenyewe ndio hivyo.
Lakini kwa kuact tunapenda kula. Na kuna mtu maybe anauliza kwani alimchokozi yako kwa familia au?
Nashukuru, ndio, niko kwa familia, niko na mke na watoto, basi niko salama, happily married. Lakini ready to mingle.
Na huo unajinini aje like ile kuact nje alafu ukifika kwa nyumba pia.
Sawa, nachukulia sasa kitambo kwa nachukulia kama msanii, watu wa nyumbani, sasa hata uwezi chapata mtoto, ukitaka kumchapa naye atashika fimbo yake, tuchapane baba leo. Umeona, nachukulia kama jokes hivyo na ile ukiwa una quarrel na mtu, kwa saa nyingine mimi pia si mwanadamu, anakosa na mtu, nikikasirika watu wanaanza kurekodi, wanachukulia ni jokes. Hey, endelea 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 na simu, wanasikia raha yani nikifanya nikikasirika. Mwanzo nikikasirika ndo jamaa anasema unachekesha zaidi. Sasa kile nikasirika wanapata raha wao.
Alafu wewe unachekeshanga sana watu, si ndio?
Watu ndo wanasema nachekeshana, lakini mimi mwenyewe saa nyingine pia, mara saa nyingine huja pia mwenyewe nikaangalia maisha yangu kawa nacheka, nasema hey, saa nyingine pia kweli najichekesha mimi mwenyewe.
Ni nani mwenye unamuona like unaona huyu naye nataka kuwa kama yeye? Nani anakuinspire huko wenye wako juu juu?
Na ambao hapo juu mimi wana inspire sana sana ni wale mwanzo nilikuwa na inspire na watu kama kina Majuto marehemu yule, mtu kama Charlie Chaplin marehemu, kina Mr Bean, kina Bill Cosby, marafiki zangu wengine, hata wengine ambao wako underground wana inspire. Unajua kuna watu wakali sana wako chini hawajatoka. Ushaikutana nao? Nishakutana na wasanii wadogo wadogo wako chini wakali mpaka nasema yule bwana mdogo anakuja vizuri, ni hajapata platform. Kama hata mimi nawaambia wale ambao hawajapata platform na wako chini, msivunjike morali. One day, siku moja Mungu atakuja wapatia nafasi, mtakuja onekana. Msivunjike morali.
Na unajiona wapi in 5 years to come?
Mimi mazee naona in 2 3 hapo 4 mpaka ikifika 5 nisipochukua Oscar mara mbili, basi nitachukua Oscar Award mara moja. Yani nataka nipate tuzo za kimataifa, naziona hivi live zikija. Hata naona pia Hollywood si mbali, kama si mwaka huu, mwaka ujao nitakuja kuwakumbusha katika channel hii. Jamani, saizi niko mbele mbele, nimetoka nje, niko Nollywood ama Hollywood, nafanya kazi.
By then niliona umepost juzi video ingine ukionyesha passport. Ulikuwa unaenda nje au?
Nilikuwa Ethiopia kwa rafiki yangu mmoja kwa huko comedian, alikuwa ameniita, unajua anachezesha hizi puppet mimi. Sasa alikuwa na show yake fulani kwa tunafanya ya TV show. Soon kuna kitu kikubwa kinakuja kwa TV, anakifanya kule. Tumeenda nimefanya hiyo pilot, nimerudi najiandaa tena, ikipita nitaenda tena nifanye. Mimi sichoki, nafanya pilots nyingi sana za hapa kwetu na za kimataifa yani.
Vizuri sana. Alafu ulipata pia as the best actor of the year in Coast Province, si ndio?
Actor of the year. Of course, ile ni Kenya nzima isipokuwa tu hiyo kampuni walikuja fanya huku tu Mombasa, lakini walikuwa wanafanya mchujo, nishindana na watu Kenya nzima.
Ulifanya
Katika hiyo nafasi nikapata the best actor of the year in Kenya.
Oh. Ulifeel aje?
Mazee, mwanzo sikuamini. Hiyo ndio tuzo ambayo ilinifanya niliitwa mara mbili mbili. Niliitwa pale, hata ukiangalia kwa ile handle yangu ya IG nilipost pale, ukiangalia alimchokoz na hiyo IG, nilikuwa nimekaa, nimeenda peke yangu.
Bosi wangu amenipa ruhusa kazini, sawa, nenda kachukua hiyo tuzo ama nenda kawakilishe, umeitwa. So nikaenda katika hiyo event, nikifika niko peke yangu. Wale wenzangu wapinzani wangu wengine wote wamekuja na bibi zao, watoto wao, marafiki zao, meza zimejaa. Mimi nimeketi peke yangu hivi. Mara sasa nikaanza kuvunjika morali, wakaanza kupiga picha, ma videos before hata event. Wamekuja huyu mbunge wa Abdulswamad na watu wengine wakubwa wakubwa wanaongea nao, hata mimi siangaliwi. Mara nasikia bana, the winner is bana Ali Shaibu. Nikapigwa kama na shock. Nikasema mpaka wewe acha mchezo kuja. Nikabebwa na watu, nikapelekwa ile video, nimepelekwa na watu karibu watano mpaka nikabidi nikapatia mic, ongeeni na nyinyi. Basi sikuwa siamini kabisa, sikuamini kama nimeshinda.
Ulikuwa waamini umeshinda? Na kwani ulikuwa hujiamini unaweza shinda?
Nilikuwa nina matumaini yote nyumbani. Nikifika pale ile event, ile mazingira yakanitatiza, nika panic. Sometimes tuna panic.
Ulipanic?
Yuko mtu ashaye kupanic, imagine mtoto wa form 4 aliulizwa atuambie mbu ni Kiswahili, Kizungu, akasema malaria. Si ni kupanic. Kupanic, una panic sometimes.
Na ile award, hebu una advise aje au actors wenye wana upcoming nini artists?
Ningeweza ku advise jamani, wewe kama ni msanii umeenda kwanza kwenye mashindano hukushinda, usivunjike morali. Wewe kama umeenda kwenye audition hukuchukuliwa, usivunjike morali. Wewe umetengeza mchezo wako haukuhit, usivunjike morali. Wakati wa Mungu ndio wakati bora kabisa maishani. Bas.
Na mwenye maybe amevunjika moyo kabisa, ametry mpaka ameshindwa.
Mtu akikata tamaa mkate kibao. Haki oye.
Mbona?
Usikubali kabisa kukata tamaa kabisa. Yaani mwanzo katika neema na rehema za Mwenyezi Mungu haufai kukata tamaa. Mwenyezi Mungu anakujaribu. Saa nyingine Mwenyezi Mungu anaweza kupokonya hata kazi. Unaweza kuwa unafanya kazi, kazi yako ikachukuliwa. Lakini Mwenyezi Mungu anakupokonya mikono yako imetupu, akupatie kitu kizito. Kwa hivyo usikate tamaa milele. Sawa sawa.
Alafu mbali na kuwa international winner, unaomba nini? Like uko na plan ya kuunda production yako at least uinue upcoming artist kwa production au?
Niko na production pia yangu na pia niko na channel zangu fulani nimezitengeza ambazo pia sema sijazifanyia mkazo, nataka niwainue wasanii wadogo wadogo na wasanii hata wakubwa wakubwa niwaingize hapo tufanye kazi nao pamoja. Mimi haja yangu kubwa natamani wale watu ambao hawajawahi kupata platform ya kuonekana niwasaidie nao wapate platform waonekane. Hiyo ndio malengo yangu makubwa. Yule msanii ambaye hajaonekana naye aonekane.
Na maybe kuna mtu mwenye anajiuliza na anakuwatch saa hii, hebu Ali Mchokozi ana act kama full time au kuna kazi ingine yenye anafanya?
Mazee, mimi sanaa ndio kazi yangu. Mtu asikwambie sina kazi, part time yangu ni hii na kazi ni hii. Yaani mimi kazi zangu zote ni sanaa. Kama sasa umenichukua pale kufanya promotions pale chini nafanya promotion, natangaza biashara, natangaza bidhaa, na pia bado mwanabiashara huwa na sambaza huwa nazi kutoka hapa kupeleka bara wapi. Ni msambazaji mkubwa sana wa nazi. Watu ambao wanataka nazi msisahau jamaa kunitafuta kwa hiyo biashara. Ni biashara yangu ambayo nimetegemea kando. Bado pia niko na biashara za mabodaboda hizi. Sasa huwa napatia vijana wakifanya kazi mitaani na waajiri. Na bado pia nina malengo ya kutengeza film production kubwa sana hapa duniani ama hapa Afrika.
Kwa hiyo unafanya production ka full time, zingine ni vitu tu unafanya,
Part time hiyo kazi nyingine kama kuuza nazi, kazi za kusimamia boda boda business ndio part time kwa maisha yangu.
lakini full time umeji.
Sanaa najilipa na sanaa yote mwanzo mwisho.
Ni vizuri. Hebu ongea na mafans wangu.
Jamaa,
Tuambie kwanza venye tunaweza kureach.
mimi jamaa kunipata nimesema kwa Instagram Ali underscore ama into downscope ile mstari wa chini Mchokozi. Sawa?
Bila I.
Facebook pia Ali Mchokozi bila I, Twitter Ali Mchokozi, M-Pesa Ali Mchokozi. Wazee, mimi ningependa kuambia mafans hapo, please kama huja subscribe hii channel, subscribe hiyo kengele hapo ili uweze kupata updates. Mambo yangu mingi yanakuja kama nilivyomwahidi, atakuwa anaweza kuyaangaza angaza. Kwa hivyo please subscribe there, don't forget.
Okay, asante sana kwa wakati wako, nimeshukuru and have a nice time. Thank you so much. We had the best actor in Kenya kwa
Maisha.
Maisha Magic Pete, na tumekuwa naye, tumepiga story na yeye, and thank you so much for your time.